Kama shekhe wangu Sheikh Kiro, kwa nampenda sana mpaka sasa hivi. Shekhe wangu Allah akupe umri. Kwa sababu kwa nikimsikia Sheikh Ali Zuberi mara nyingi sana, nikimpata Sheikh Roboto hapa. Nani huyo? Wakati huo bado yuko Dar es Salaam. Nani huyo? Mpaka alipokuja ikawa ni mwalimu wangu yani. Basi sio siri yani. Nimetamani niwe naye karibu na nimependa, na baadhi ya vitu nimevipenda sijavichukua. Sababu kila mmoja ana shakhsia yake. Lakini kuna baadhi ya vitu nimevipenda, nimeviiba kwake. Kwa hiyo inawezekana nyinyi mkaiga kwa Sheikh Nurdin Kishki hafadhahullah wa taala umrah. Mimi sitaki niwazungushe sana sababu macho yenu yote sasa hivi mumwangalia yeye. Jana msikiti wa Ijumaa pale watu wamepanga foleni, mimi nilitoka nikamwambia leo jamani hamtonisalimia, ngoja ni niondoke hapa. Najua leo mtamsalimia shehe peke yake. Kwa leo nisije nikawazuia hapa, nimpe nafasi shekhe wangu Sheikh Ali aweze kumkaribisha mgeni. Wa jazakumullahu khairan. Sheikh, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kubwa zaidi Sheikh Nurdin Kishki yupo mbele yetu hivi sasa, na hii ni fursa na anasema ni neema kubwa ambayo Allah ametujalia leo hii kututembelea hapa madrasa ndani ya msikiti wetu huu, pamoja kwamba jana alikuwepo hapa kama khatib kwenye msikiti huu Aljuma, lakini leo kama kaja kututembelea Darul Ulumi Alislamia. Na Sheikh Nurdin Kishki ni maarufu, ni mwana wa chuoni, ni daia, mashaallah. Allah mzidishie katika dawa zake na amlipe mema na mema zaidi na zaidi. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitamkaribisha shekhe. Hawa ni wanafunzi wako na wanafunzi wetu, ni vijana wako, ni vijana wetu. Kwa hiyo wamependa, wana raghba na hamu ya kusikiza nasaha zako, japokuwa umebanwa na muda na programu zako zilizokuwa nazo. Una kongamano la akina mama huko, na hata wale mabinti zetu pia wapo leo hawana masomo kwao, tumewaambia waje kule na utakuwa nao huko, lakini hawa ni vijana tu wa kiume. Kwa hiyo karibu, tafadhali uwape nasaha zile ambazo umezipanga.
Jazakallah khair. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni asubuhi njema kwangu kuja kutembelea markaz ya Darul Ulum hapa Boraska, na mbele yangu kuwa matalabatul ilmi, lakini meza kuu nikiwa na mashekhe wakubwa, shekhe wetu Sheikh Ali fundi katika masuala ya hadithi, lakini naye ndugu yangu kipenzi changu Shekhe Dr. Qahtani. Kwa hivyo ni furaha kubwa sana kwangu. Kutokana na ufinyu wa muda, moja kwa moja niingie katika nasaha zangu. Ndugu zangu wanafunzi wenzangu, naomba kila mmoja asisahau ya kuwa hapa mulipo mupo katika jihad iliyo kubwa sana, jihad ya kuitafuta ilmu. Hapa mulipo muko katika barabara ya kuitafuta ilmu. Ikiwa leo mmoja wenu Allah atamchukua akiwa katika barabara hii, bila shaka atakuwa amemchukua katika hali iliyo nzuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, atakayepita katika njia lengo lake ni kuitafuta ilmu, kuiendea ilmu, basi Allah atamfanyia uwepesi njia ya kuingia peponi.
Ilmu ni kitu cha thamani sana na hauwezi kufananisha na kitu chochote. Wanawachuoni walipoulizwa ma huwa alilmu, wakasema alilmu huwa alidrak, idraku shay, waljahlu huwa adamu alidrak. Ilmu maana yake mtu kuweza kudiriki jambo, na jahal, ujinga, maana yake ni mtu kutoweza kulidiriki jambo. Walidhalika, katika ilmu iliyo bora kabisa nambari moja ni hii ilmu ya dini ambayo mnaisoma. Vijana wa Darul Ulum, mnapaswa munyanyue mikono mbinguni, mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwajalia kuja kusoma katika markazi hii, markaz maarufu, markaz kongwe inayofundishwa ndani yake na mashekhe wakubwa. Mashekhe wote hawa, kina Shekhe Ali, kina Shekhe Salim, kina Shekhe Ali Zuberi na wengine wengi, kwa sababu Ibnu Sirin, mmoja katika wema waliopita, alikuwa anapenda kusema inna hadha alilma dinun fandhuru ila man taakhudhuna dinakum. Ilmu hii ni dini, ni amana, tazameni dini yenu mnaichukua kwa nani. Alimamu Shafi'i rahimahullah, wakati anaidadavua ilmu sahihi, alikuwa akipenda kusema alilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wama siwa dhalika fawasawisu shaitani. Ilmu bwana ni qala Allahu, ni qala Rasulullah, aya, hadithi sahihi, aqwali za wanawachuoni kuanzia masahaba mpaka matabiin. Hii ndio ilmu, ilmu ambayo ndani yake ina dalili. Kila utakachofundishwa kuna dalili, ama ya Qur'ani au sunna au ijma' ya wanawachuoni. Ukienda katika adabu zafafi, al-Imamu al-Albani alikuwa akipenda kusema hivi: ma zala al-a'immatu yuqaddimuna al-kitaba ala as-sunnah was-sunnata ala al-ijma' wal-ijma'a ala al-qiyas. Wema waliopita katika maimamu wakubwa waliopita hawakuacha kuitanguliza Qur'ani kwanza kabla ya sunna, kisha hawakuacha kuitanguliza sunna kabla ya ijma', kisha hawajaacha kuitanguliza ijma' kabla ya qiyas. Qur'ani kwanza, si ndio hivyo? Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, pamoja na siyagh zingine zilizokuja katika mapokezi ya hadithi, lakini mahallu shahid kitab Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah kisha na sunna zangu. Hii ndio ilmu, si ilmu maneno tu bila ya kuwa na misingi imara na ushahidi na nusus katika alwahyain, katika wahyi ya Qur'ani na wahyi ya sunna. Walidhalika, wasia wangu kwenu, jitahidini sana kuhifadhi kila ambacho mnafundishwa. Lakini wakati unahifadhi pia andika, usiishie kufanyaje kuhifadhi tu. Wanasema nini wanawachuoni? Ma kutiba qarra wa ma hufidha farra, kilichoandikwa kitadumu, kipo kwenye daftari, lakini kilichohifadhiwa kinaweza kikapotea. Kwa hiyo ukisahau tu unarudi katika daftari lako ulichokiandika, unajikumbushia. Na hapa naomba nikwambieni, mwanawachuoni Ibnu Abdil Barr ana kitabu chake amekiita Fadailul Ilmi. Humo ndani ametuelezea step, daraja, ngazi za kuiendea ilmu.
Akasema alilmu darajatun wa manaqilun wa rutab. Ilmu ni step by step. Leo mdogo wako akishaanza kuzungumza akafikisha miaka 3, mjanja mjanja amekuwa, mama anampeleka wapi? Kiskuli skuli na kusudia darasa la 7, anapelekwa wapi? Nasari, si ndio? Maana yake ndo step za kiilmu. Anaanza nasari kidunia dunia, alafu anakuja shule ya msingi, alafu sekondari, alafu si ndio hivyo eh? Sasa anasema alilmu darajatun wa rutabun wa manaqil. Ilmu jamani ni step by step, hatua baada ya hatua. La yajuzu taaddiha, haifai mtu kuruka step za ilmu. Faman taaddaha jumlatan faqad taadda sabila salaf, atakayekwenda kinyume na njia ya kuiendea ilmu kwa ujumla, huyo atakuwa amekwenda kinyume na njia ya wema waliopita. Waman taadda sabila salafi amidan dhalla, atakayekwenda kinyume na njia ya wema waliopita maksudi, huyo kapotea. Waman taaddahu mujtahidan zalla, na yule atakayekwenda kinyume na njia ya wema waliopita kwa jitihada zake ameteleza huyo. Kisha akasema fa awwalul ilmi, step ya kwanza ya ilmu, daraja la kwanza la ilmu, hifdhu kitabillah, kuhifadhi kitabu cha Allah, wa tafahumuhu wa kullu ma yu'inu ala fahmihi, kuhifadhi kitabu cha Allah na kuifahamu na kusoma kila kitakachokusaidia kufahamu, manake lugha, nahau, sarf, balagha, chochote vyote vile vitakavyokusaidia ala za kujua maana ya Qur'ani na Sunna, pia anasema uvisome. Tuko pamoja? Mkimaliza marhala hii mlionayo, lazima mtaanza kufanya da'wa, vinginevyo utakuwa huna faida. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Sasa wakati unatoa da'wa lazima uwe na silaha za kutosha, na silaha zako kuu lazima ziwe mbili, Qur'ani na Sunna, kisha istinbat na aqwali za maulama katika salaful umma na maulama wote. Lakini ikiwa wewe kila ukizungumza tu qala al-Albani rahimahullah wa qala Muqbil al-Wadi'i rahimahullah wa qala Ibn Uthaymin rahimahullah, hawa ni maulama wakubwa ala ain wa ras, lazima tujifunze kupitia kwao. Lakini ikiwa waambia watu maneno ya watu, maneno ya Mola wa watu, umeshindwa kuambia, we bado Sheikh hujaiva. Ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih. Hebu angalieni Qur'an ilivyokuwa ina athar. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Mara nyingi nikikutana na wanafunzi wenzangu kama nyinyi, mimi na nyinyi ni wanafunzi, hao ni mashekhe zetu, huwa napenda kuwapa moyo, kuwatajia angalau historia fupi ya kwangu. Nimeanza da'wa nikiwa tahdhir jim. Mimi nimesoma tawi la Azhar kuanzia chini mpaka thanawi. Baadaye Allah akanijalia nikajiunga na chuo kikuu cha Al-Madina Al-Alamiya bi Malaysia, inaitwa Al-Madina International University. Nimechukua degree ya kwanza ya da'wa na usuluddin, na juzi juzi nikasema lazima nifuate nyayo za Dr. Qahtani hapa. Juzi juzi Allah amenijalia nikachukua majisteri ya da'wa na usuluddin. Niko bize, nimekabidhiwa taasisi takriban wafanyakazi 400 wako chini ya uangalizi wangu na chini ya masulia yangu, lakini muda wangu wa kusoma ni usiku, nalala saa 7 saa 8. Watu wangu wanajua baada ya alfajiri lazima nilale tena.
Sio kwa sababu ya umwinyi, nataka nipunguze usingizi, vinginevyo unaweza kuchanganyikiwa, si ndivyo jamani eh? Daktari aliwahi kuniona akaniambia, wewe unaonekana muda wako wa kulala ni mdogo, akamatafuta katikati ulale. Nikasema baada alfajr nitalala, baada ya lunch pia nitalala kailula, ili kufidia yale masaa. Wanatuambia nini Sheikh Ali, manane sijui mangapi, manane ya mwanadamu kulala. Nimeanza da'wa nikiwa ibtidaiya, mwaka wa mwisho. Chanzo kikuu kilichonifanya nianze da'wa na hudhuria katika durus, khutab za mashekhe wakubwa, siwezi kuwatia doa wala dosari, wametakharaj nchi mbalimbali za nje. Wale nilikuwa nikiwaendea nikawasikiliza, wote walikuwa wanakosea aya katika suratu Dhariyat. Inaniuma na mtoto wakati huo. Wote wanasema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kumbe aya haikusema fadhakkir, ni wadhakkir. Tumeelewana eh? Kwa nini mashekhe wanamwaga habari za naha, wakitoa maneno ya Kiarabu wanatia irabu, fa'il ni huyu, mafuuli ni huyu, lakini aya za Qur'ani ni chache. Nikasema ta mimi nitaanza da'wa na juzu 7 wakati huo. Nikapitia siku moja aya nasema fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Kumbe nikasema silaha ya kwanza ya da'wa ni Qur'ani, si nimehifadhi aya juzu 7, na Mtume anasema balighu anni walau aya. Nikasema alhamdulillah na juzu 7. 1995 nimeanza da'wa, na boronga, nakosea, naenda kuomba kwenye misikiti ya watu wazee, wananikatalia, mtoto anataka nini huyu? Naomba kuongea na Waislamu kidogo. Unataka kuongea nini wewe bwana? Natimuliwa. Ijumaa ndo khutba hawanipi, hawaniamini. Hivyo hivyo nimekuwa na himma katika da'wa, na uqsimu billah sikuwahi kutegemea kama ninaweza nikajulikana na hata na mtaa wa pili ninapoishi kwa jina kwamba ni daia. Na baadhi ya watu wakiitwa dai sema mimi sio mimi sheikh, mimi sio dai. Kwa taarifa yako, Qur'ani hakuna pahala iliwahi kumuta Mtume Muhammad ni shekhe. Mtume Muhammad ni zaidi ya shekhe, ni shekhe, ni alim, ni imam. Yani la nastati' an nu'abbira anhu sallallahu alayhi wasallam, lakini aya wazi imemuta dai. Ya ayuha an-nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, malizia, wa da'iyan ila Allah. Yule fulani dai tu bwana. Baba, Qur'ani huijui, hata mtume alikuwa ni dai. Ndio wadhifatul anbiya, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Nani mwenye maneno mazuri zaidi kuliko yule anayewaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo wasia wangu hapa mulipo, kama upo kwenye level ibtidaiya, uko si mutawassita, si uko thanawiya, hivi hivi hichi kidogo ulichonacho, anza da'wa. Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Aya za mwisho katika suratu Tauba, unatakiwa urudi nyumbani ukalinganie. Markazi hii haisomeshwi masaa, yani mwaka mzima, siku zote mnapumzikaga. Ukipumzika unaenda wapi? Nyumbani, mitaani. Sio mitaani, nenda kafanya da'wa. Aya moja hiyo uliyokuwa nayo. Maduatul batil wamekuwa wengi. Wanasiasa, ile ni da'wa, ni wito. Ad-da'wa ni an-nida. Yani moja ya maneno ya da'wa al-istid'a, an-nida, as-sayha. Yote ni maana ya da'wa. Angalieni vijana wenzenu walivyotumbukia kwenye miziki. Kule kuna maduatul batil wanawapendezeshia miziki. Kama kapona kwenye mziki, hajapona kwenye mpira, ama atakuwa utopolo au atakuwa ukolo. Si ndio hivyo? Lazima atakuwa Simba au Yanga. Si ndio hivyo eh? Ni dawa zile, wamelinganiwa, wakapambiwa, wakaingia mazima mazima. Si ndio hivyo? Na wewe fanya dawa, waite watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasiasa wanafanya dawa, wanazipigia debe vyama vyao kuvipromote. Lazima na nyinyi muanze kufanya dawa. Kwa kumalizia, mwalimu wetu, shekhe letu katika mashekhe wa Ahlu Sunna wal Jamaa, ambaye kwa kweli nampenda sana, Yani nawapenda mashekhe wote wa Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini yule ambaye kaniathiri kuliko wote ni Al-Allama Al-Usuli Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah. Kitabu chake cha Ash-Sharh Al-Mumti' ala Zad Al-Mustaqni' juzuu karibia 15, nipo kwenye juzuu ya 10 na kitu. Najaribu kuhifadhi maneno muhimu sana ya Al-Allama Al-Usuli Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Juzuu ya pili, mwanawachuoni aliyeweka wazi kabisa msimamo wake kwenye picha. Anasema picha sio haramu. Picha iliyo haramu ni ya kuchonga na kuchora. Huyu ni kiumbe yule yule wa Allah kachukuliwa. Tena nakwambia kabisa, akikupiga mtu picha kwamba bana vipi, utasema kama mimi, utasema si mwenyewe. Nikichukua kalamu na kuangalia pua na kuchora na kuchora, nikikumaliza I say kama umejitahidi, si ndio hivyo? Jinsi alivyokuwa mzee ana akili yule, Allahu akbar. Aliandika karatasi, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah min Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. Akaambia mwanafunzi katoe photocopy. Akatoa photocopy. Akamwambia hii photocopy unaweza kusema ni mwandiko wangu sio mwandiko wangu? Akasema mwandiko wako. Asema na hiyo picha ni kiumbe yule wa Mungu. Ile illa imeondoka, yudahiuna khalqa Allah. Tumeelewana eh? Na msimamo wake picha zenye kheri, zenye faida. Si kila picha zile unapiga selfie uko baharini unaogelea uko uchi, hapana bwana, hizo hazipo hizo. Walidhalika hata mimi nimekubali kurekodiwa baada ya miaka 12 ndio nimekubali kurekodiwa. Nilikuwa sitaki habari kurekodiwa kwa sababu ni jambo la faida. Nimehama kidogo, nimeenda kwenye picha eh? Nikupeni kauli ya Imam al-Albani katika Adabu Zafafu kurasa 194 au 95, wakati anazungumzia ta'liqu suwar fil judran, kutundika na kuning'iniza picha kwenye nini? Kwenye kuta. Akasema wa qabla an unhi hadhihi alkalimata la yafutuni ila an ulfita an-nadhara wa in kunna nadhhabu ila tahrimi at-taswiri binaw'ihi jazimina bidhalika fa innana la nara mani'an min taswiri ma fihi fa'idatun mutahaqqiqa.
Allahu Akbar.
Upo Adabu Zafaf, mlango wa kutundika picha. Anasema kabla kufunga mlango huu, Al-Imam Al-Albani rahimahullah alikuwa mkali sana, na hata kwenye masala ya picha anasema kabla sijafunga mlango huu wa picha, sitaki likanipita kurejesha jicho langu tena katika masuala ya picha, pamoja na kwamba mimi Al-Albani nakataza na kuharamisha picha zote, lakini nasema fa innana la nara mani'an min taswiri ma fihi faida mutahaqqiqa, hatuoni uharamu wa picha ambayo ndani yake ina faida ya uhakika. Durusa ambazo tunarekodi, sawa, nyinyi mashekh mmetuzidi, maulama, hamwezi mkafaidika nazo, lakini wale wanafunzi ambao na sisi kidogo angalau tumewazidi darasa moja, wakiona sio wanafaidika. Kwa hivyo someni, msiwe kichwa mchunga, msiwe mafundi saa. Nani ana saa hapa? Mwenye saa mkono juu nione. Mwenye saa. She saa yako shai kuharibika? Ambaye saa yake shai kuharibika akampelekea fundi nani? Wewe siku moja jaribu kumpelekea fundi saa yako. Fundi saa hatengenezi saa kwa macho yote mawili. Anatengeneza kwa jicho moja. Au muonage akifanya hivi? Hebu nenda siku moja kamtembelee fundi saa. Kaa tu pale angalia anapotengeneza. Afanye macho yote mawili. Lazima afanye hivi. Jicho moja. Sasa ukitumia jicho moja huwezi kuona baba. Kwa hiyo msitazame vitu kwa jicho moja, tazameni vitu kwa macho mawili. Mwisho, achaneni na masuala ya mivutano ya mashekhe. Baadhi ya wanafunzi wanaathirika na mashekhe. Hakuna shekhe maasumu hapa. Al-Imamu Malik anasema kullun yu'khadhu anhu wa yuraddu illa ar-rasul, kila mtu ya kwake yanapokelewa au yanaweza yakarejeshwa. Wa pekee ambaye ya kwake lazima apokelewe ni nani? Kullun yusibu wa yukhti, kila mmoja anapatia na anakosea.
Mimi katika kipindi changu cha miaka 28 katika da'wa, mwaka huu wa 28, mengi nimepatia na mengi nimekosea. Mengine nayaona mwenyewe kama hii mada nimetoa hapo kweli imechemka. Kwa mfano, moja ya makosa yangu ambayo niliwahi kuitoa, yani nikajikuta najicheka mwenyewe tu. Nilikuwa na khutba namzungumzia Nabii Ibrahim alayhi salam Ijumaa tatu mfululizo, katika utukufu wake, miza yake. Qur'ani katika sura 114 kuna sura iliyopewa jina la nabii isipokuwa Ibrahim alayhi salam, Suratu Ibrahim. Kweli mimi nimehifadhi Qur'ani. Nyie hata mtu ambaye hajahifadhi Qur'ani, Suratu Nuh juzu ya pili hiyo, si ndio? Haya, twende mwingine Nuh, mwingine nani? Yusuf, mwingine Suratu Hud, Suratu Muhammad, Suratu Yunus. Sawa. Nikasema ya bwana, hapo mimi nimebugi kweli kweli hapa. Ndio binadamu. Nikaambia vijana, nyie ile CD ile, wakati wa CD sasa, ichukueni fanyeni editing, ifuteni hiyo. Mimi kuna watu maalum huwa wananipenda kunifatafata. Watasema haya basi, anasema kahifadhi Qur'ani, haya angalieni sasa. Na nyie talabatul ilmu mkiona la bwana, huyu jamaa hajui bwana. Hajui. Kumbe hujui kwamba kuna zalla, likulli da'iya zalla. Kila da'iya ana telezo, tunateleza sisi baba. Sawa? Kwa hiyo achaneni na telezo za mashekhe na madaiya, chukueni haki na msifuate watu, fuateni haki. Tumeelewana eh? Msijihusishe na masuala ya magomvi. Mi maisha yangu sijawahi kumradi shekhe. Kwani mashekhe, kwani mimi sioni makosa ya mashekhe? Tena wengine ni mabingwa kuradi wenzao. Nikitumiaga short clip zao nikisikiza sababu du, huyu jamaa hapa naye akipigwa hapa si ataumbuka huyu. Mbona hapa anachemka huyu? Kwa hiyo kwa lugha yetu ya Dar es Salaam, habari ya kukosoana, kama tunaamua kukosoana hakuna atakayetoboa. Maana kutoboa mnajua eh? Yaani hakuna atakayetoboa, kila mtu ataradiwa, kila mtu ana telezo zake. Huwezi kujiepusha na mapungufu au makosa. Kwa hiyo msijihusishe na hayo, jihusisheni na ilmu, jihusisheni na da'wa. Kwa kumalizia, mwalimu wangu al-usuli al-allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ameulizwa, ili mtu awe daia ni lazima ajue kila kitu? Akasema hapana, si lazima ajue kila kitu. Na alhamdulillah mimi nikimnukuu vitabu vyake ninavyo. Atakayenipinga anatoka na kitabu, anaumbuka yeye. Sawa eh? Akasema lakini lazima awe anajua kile anachokilingania. Sheikh, mmenielewa? Ili uwe daia, wadhifatul anbiya, si lazima ujue kila kitu, lakini lazima ujue kile unachokifikisha. Tumeelewana eh? Kwa hivyo usikate tamaa ukasema mi bado, mi bado. Ni kweli wewe ukisema bado, hata Imamu Shafi atasema ile bado, Imam Malik atasema ile bado, na wangesema wao bado, leo tusingefaidika na vitabu vyao na masomo yao. Kwa hivyo time hairuhusu, lakini inshallah siku nyingine nikirudi tena Tanga hapa nitaomba kipindi maalum na nyinyi inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Asante.
Wallahi nasaha nzito na baadhi ya shubha ambazo zilikuwa zipo nafikiri kutokana na kutajwa vitabu rejea, ni sehemu kubwa sana kurejea na sisi kuweza kufaidika. Mimi nilikuwa najiuliza Sheikh Nurdin Kishki katika baadhi ya mihadhara yake na kuweza kufika mbali sana, lakini moja katika baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navidhania na kila nikitembea naye naviona ni kweli na vingine kavitaja, dai ni vizuri ahifadhi Qur'ani. Jana wakati atoa hutuba hapa ilikuwa kila akitaja haya mimi huwa na hesabu. Utakuta hutuba ndefu, maneno mengi, sijui qala nani qala nani qala nani, lakini hakuna qala Allah, au qala Allah ni aya mbili tatu, au aya za mwanzo za muqaddima tul haja. Mimi sikupata nafasi, swali kule nyuma kabisa, lakini zile aya ambazo zinaporomoka katika hutuba nilihesabu mpaka kuna kipindi nilishughulishwa na mzee mmoja, ilikuwa Afanya kuchungulia kuangalia, kana muangalie kuna aya kadhaa zikanipita, nikasema zatosha hizi. Kweli wataka uathiri watu bila ya Qur'ani. Na qultu lima fudhila hadha ar-rajul. Kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo, inawezekana ukivifanya na wewe utakuwa kama yeye au zaidi yake. Na mimi nataraji biidhnillah taala watoke wanafunzi wawe zaidi ya hawa waliokuwa hapa. Au jamani, hamtaki hivyo jamani?
Ya Rab, amin ya Rab, amin ya Rab.
Kwa leo mashekhe, wallahi hii ni nasaha kubwa sana. Kuhifadhi Qur'ani ni muhimu sana kwetu. Sheikh, wallahi nimeshukuru sana, naomba Sheikh atukunjie sababu unasubiriwa huko. Sheikh, naomba tumalizie.
Jazakumullah khair.
Mwisho, kwanza tunamshukuru Shekhe jazahullahu khairan kwa nasaha hizi ambazo ametupatia. Ni nasaha kubwa sana na ni muhimu sana katika maisha yetu ya masomo. Kwa hiyo tuzishike na kuzifanyia kazi. Pili, Sheikh Nuruddin Kishki, nafasi hapa ni mahali pako bwana. Siku yoyote, wakati wowote, saa yoyote, wala ingia bila kupiga hodi hapa. Lakini pia kuna lingine kwamba jioni insha Allah taala leo hii baada ya salati al-maghribi tutakuwa naye tena Masjidul Khairi kule Mkwakwani kule. Kwa hiyo wanafunzi, kama tulivyotangazia toka juzi na leo tuwasisitiza zaidi kwamba tutakuwa naye na faida kubwa nyingi zitapatikana kule. Kwa hiyo ugeni huu turuhusu hapa uende katika masuala mengine. Kuna kongamano la kina mama linawasubiri hivi sasa. Kwa hiyo Sheikh, jazakumullahu khairan, na hao ambao umeongozana nao vile vile mashehe, karibuni tena kwa mara nyingine tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakumullah khair. Asante Sheikh. Allah ibarik. Tuonana magharibi inshallah.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.